Na nitakisoma tu kwa haraka mwenyewe kabla ya kuanza rasmi ufafanuzi wa somo hili. Ninakuleta tu kwenye kitabu kile cha Yohana, ile sura yake ya 5 na mstari ule wa 6. Biblia inasema, Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika lile godoro, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Mwisho wa kunukuu. Pointi yangu ni kuhama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pointi yangu ni kuhama. Kuna kakipengele kamekuwa kizuizi kwenye kila jambo unalolifanya kamekuwa kakizuizi. Unaweza kumewekewa na mikono lakini kamekuwa kakizuizi. Ukitoka hapo una step kidogo sana, unakaa pale muda mrefu. Na wakati unakuwa na matumaini makubwa, kuna vitu havionekani, unakuwa na ahadi nyingi zinakamata tu pale, unakuwa unachukua tenda zinafanywa na watu wengine. Kwa hiyo unakuwa uko tu pale. Yaani maisha yako miaka kadhaa yamekuwa yako kiwango kile kile, haijawahi badilika. Lakini siku zinabadilika, tarehe zinabadilika, miezi inabadilika, mwaka unabadilika, lakini wewe unaona kama uko pale pale.
Yes. Ndio.
Tangu lilipotokea jambo fulani ukaiona dalili, ndio umekwama pale pale. Sema haleluya.
Amen.
Sasa leo ninayo habari njema kwamba kuna namna ambavyo tutakuwa tunahama kiroho.
Yes. Ndio.
Kwanza Mungu atakuchukua kiroho kukutoa pale uliponasa, alafu atakuhamishia mtaa mwingine, ule mtaa mzuri kabisa wa wale majirani zako ambao hukuwahi kuwa nao wala kudhania kuwa karibu nao, waliofanikiwa, ndio mtaa ambao Bwana atakuhamisha leo.
Yes. Amina. Amina, amina. Yes. Yes. Amen.
Lakini sio tu hivyo peke yake, lakini pia utapakwa mafuta. Sema haleluya, kwa ajili ya kuhama.
Amina, amina. Yes.
Maana yake utahama ukiwa umepata mamlaka ya kimbingu.
Amen.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ka historia ka huyu mama, alikuwa pale muda mrefu. Alikuwa muda mrefu sana pale, na alikuwa kizuizi chake anadai ilikuwa ni mtu.
Yes.
Kizuizi chake cha kutopata fursa ya kurudi kwenye afya kama zamani ilikuwa ni mtu. Sasa hatujui ni mtu wa namna gani, lakini ameripoti akimwambia Yesu, mwanataaluma wa ulimwengu, tabibu wa ulimwengu, alikuwa amepitia jiografia ile, akijua kabisa eneo alilopitia ni eneo la watu dhaifu, lakini kuna mtu alikuwa ameweka makazi pale akidhani ataponywa na utaratibu uliokuwa umewekwa na watu wengine, uliokuwa umewekwa na sheria za Musa.
Yes. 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 Yes.
Alikaa pale akijua kabisa kwamba siku moja yule malaika atakuwa na huruma naye, alafu yule malaika atamwangalia vile alivyo dhaifu, alafu pengine atamwambia siyatibui maji ila ushuke kwanza niyatibue upone.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yule mtu alikuwa pale kwa muda mrefu, alikaa pale pale. Lakini Biblia inasema kila mfumo ulipokuwa ukitokea mwaka kwa mwaka yale maji kutibuka, yeye yule aliyekuwa ameweka makazi pale alishuhudia mtu mmoja anatoka pale ambaye tayari alikuwa ametendewa na malaika.
Ndio. Yes. Ndio.
Sijawahi waza alijenga chuki kiasi gani kwa miaka yote akiona malaika anafanikisha wengine na yeye anamwacha pale. Na pengine ni jiografia za maisha yetu. Kuna mtu ulimfahamu alikuwa na uwezo kama wa kwako, alikuwa hajafanikiwa kama wewe, lakini katoka kafanikiwa.
Kabisa. Yes.
Leo anafanya mambo makubwa, lakini wewe hauna dalili zozote. Ni huyu mama Yesu anamuuliza, wewe vipi? Anasema mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu.
Yes.
Na akaeleza utaratibu unavyoendelea. Akasema mbingu hii haipendelei kwenye maandiko.
Yes.
Tunaambiwa Mungu hana upendeleo. Lakini kulikoni mimi nimekuwa na muda mrefu hapa na ninashuhudia anatoka mtu mmoja kila mwaka. Mimi nimekuwa hali hii miaka yote. Akamwambia Yesu, lakini zamu huwa inafika nikiiona,
Ndiyo.
nafasi huwa inatokea nikiona kwa macho.
Kabisa.
Ni dhaifu kwenye viungo, lakini macho yangu hushuhudia kwamba ule utaratibu wa mbinguni huwa unashuka na unawatendea watu wengine.
Ndiyo. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo anasema nimeshuhudia, lakini pamoja na kushuhudia watu wanafanikiwa, mimi nimeganda kwenye udhaifu.
Ndiyo.
Kwa hiyo alikuwa pale na akamwambia kuna mtu mmoja ambaye yeye kila inapofika maji kutibuliwa huwa yeye anatokea kila mara.
Yes. Ndiyo. Anatokea.
Sasa mimi na wewe hatuwezi kujua ni mtu wa namna gani, lakini yule mtu yeye alikuwa hayuko pale kwa mission ya kufanikiwa, hakuwa pale kwa mission ya kuponywa.
Ndiyo. Kabisa. Yes.
Na inawezekana huyu hakuwa mgonjwa kabisa, alifanya kile ni kijiwe cha kuzuia baraka za wengine.
Kabisa. Ndiyo.
Maana Biblia inasema yule mama alipokuwa anamueleza Yesu, anasema mtu mwingine huwa anatokea.
Yes. Mwingine.
Maana yake sio mara moja, sio mara mbili, ni kwa miaka yote 38 huyu amekuwa dhaifu na ni maskini na viungo vyake vimelala.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Lakini wakati anatoa ripoti, Yesu akamwambia, wewe ndani yako unasikiaje?
Ndiyo. Eti.
Akasema, mimi sisikii amani yoyote katika ulimwengu, ila ninamshuhudia mtu fulani anayekuwa kizuizi mimi kufika mbali, na huyo ndio nataka tumshughulikie leo, ili atoke pale mbele yako, alafu uhamie mtaa mwingine.
Yes. Ndiyo. Kabisa. Amina, amina.
Inasema, akasema mtu mwingine husimama mbele yangu akizuia nisitoke kwenye umaskini, akizuia nisipone ugonjwa wangu, asikizuia nisifanikiwe.
Inasemaje? Ndiyo. Yes. Ndiyo. Kabisa.
Lakini Yesu akamwambia, hapa umeweka makazi, ninaona umeweka na godoro, unalala hapa kila siku.
Akasemaje? Ndiyo. Kabisa. Hapa hapa.
Leo nataka nikuhamishe kwenye nyumba hii.
Amina, amina.
Akamwambia, na hautaacha kitu chochote.
Yes.
Cha kwanza, beba godoro ambalo ulilalia, ambalo limekufanya kuwa dhaifu siku zote, alafu liweke kichwani kwako, utaondoka hapa.
Amina. Ndiyo, ndiyo. Amina, amina.
Na ndicho kitakachotokea leo.
Amen.
Hamtaondoka na umaskini, mtaondoka na afya zenu.
Amina, amina.
Hamtaondoka na madeni, utaondoka na afya yako.
Amina, amina.
Hautaondoka na kukataliwa, utaondoka ukiwa kamili katika jina la Yesu.
Amina, amina.
Sema haleluya.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo mama amesema kwamba yeye kesi sio kisima wala shida sio malaika.
Ndiyo. Hapana.
Hivi vyote anajua vimeratibiwa.
Kabisa.
Sio kesi ibada anazoenda, sio kesi kwamba imani yake ni dhaifu.
Hapana. Hapana.
Imani ilishamtoa kule alikoishi ikamleta mahali pa majibu, lakini zamu yake ilikuwa inavamiwa na mtu mwingine, na zamu yako haitavamiwa na mtu mwingine.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Iwe ni biashara yako haitavamiwa na mtu mwingine, iwe ni kazi yako haitavamiwa na mtu mwingine, iwe mahusiano yako hayatavamiwa na mtu mwingine, iwe kazi yako haitavamiwa na mtu mwingine, ila kuna namna Yesu atakuinua hapo leo na maisha yako yataanza kubadilika katika jina la Yesu.
Napokea. Amina, amina. Amina, amina. Amen. Amina, amina. Yes. Oh, hallelujah. Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Praise Mungu awabariki. Sasa nikawa naangalia wakati pia makazi ya Yusufu yametengenezwa gerezani.
Ndiyo. Ndiyo.
Alikuwa ametoka eneo fulani akatengenezewa makazi gerezani, na aliyeandaa pia mfumo wa kwenda gerezani alikuwa ni mama tajiri wa Yusufu.
Yes. Ndiyo. Yes.
Yusufu alipokwenda kuketi pale gerezani, maandiko yanasema mkuu wa magereza akamchukua Yusufu kuwa mtumishi wake, lakini pale pale gerezani.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hakumuhamisha kumweka kwenye familia yake.
Ndiyo.
Alikuwa ni mtumishi wa mkuu wa magereza pale pale gerezani.
Ndiyo. Pale pale.
Kuna mtu unaweza ukawa unaona ukivaa unapendeza, lakini uko pale pale kwenye dhiki kuu.
Ndiyo. Hatari.
Hamjanielewa? Hamjanielewa? Ukitoka wanasema umependeza, lakini bado uko mtaa wa mateso.
Kabisa. Eti.
Ukitoka wanasema umeonekana mzuri, lakini bado uko kwenye dhiki hiyo hiyo.
Kabisa.
Ukiongea wanasema una pointi kubwa, lakini bado una roho ya umaskini.
Kabisa. Pale pale.
Ni mtumishi wa mkuu wa magereza, lakini bado yuko gerezani.
Gerezani.
Mnanielewa? Mnanielewa vizuri?
Yes.
Yuko gerezani, lakini ni mtumishi wa mkuu wa magereza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunao wengi kwenye maisha ya kila siku, anaona salamu za watu zinaenda, wanamwambia umependeza, wanamwambia wewe ni mzuri, lakini yuko gerezani, ndoa haiji wala shela.
Kabisa. Yes. Kabisa. Kabisa. Bado. Bado.
Haleluya.
Amen.
Wanasema una akili nyingi, lakini vyeti vinaoza ndani.
Kabisa. Umeona.
Yusufu ni mtumishi mkubwa
Yusufu. Ndio.
wa mkuu wa magereza, lakini yuko gerezani.
Gerezani.
Kuna watu leo
Ndio.
wanaweza kuwa ni wafanyabiashara wazuri, anaweza kuwa na akili nzuri ya kuzalisha, lakini yuko kwenye umaskini. Halo,
Amen.
ninayo habari njema.
Amina.
Biblia inasema
Inasemaje?
yule Farao akatuma watu, akasema huyu mtu niliyesikia habari zake yuko gerezani, nendeni mkamlete hapa.
Yes. Ndio. Yes. Amina, amina.
Kuna mtu anafuatwa leo, kuna mtu anahamishwa gerezani.
Amina, amina. Amina, amina.
Kitabu hiki cha Mwanzo ile sura ya 41, tukipita tu kwa haraka mstari wa 14 tutapata hiyo angalau mistari miwili ili nipate kuanza kuzungumza ninachotaka kusema na wewe.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Mstari wa 14 Biblia inasema,
Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani.
ndipo Farao akapeleka watu, akamuita Yusufu, wakamleta upesi kumuhamisha gerezani.
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Akanyoa, akabadili na nguo zake na kuingia kwa Farao. Mpe Yesu makofi na vigeregere.
Amen, amen.
Nasema kuna watu leo wataanza kuvaa mavazi mapya baada ya kutiwa haya mafuta.
Ndio. Amina, amina. Oh, hallelujah.
Kuna watu leo wataanza kuvaa mavazi mazuri baada ya kutiwa haya mafuta.
Ndio. Amina, amina. Hallelujah.
Inua mikono, sema haleluya.
Amen, amen.
Sema leo ninavaa mavazi mazuri kama mzee Mushi hapa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Leo navaa mavazi mazuri. Amina.
Kwenye fundisho langu kuhama kuna vipengele, lakini leo nataka nimalize na kuhama huku hapa.
Ndio. Kabisa.
Barikiwe sana mwanangu. Nataka nimalize na kuhama huku. Anasema hivi, hatutaki story nini kimetokea.
Ndio.
Tunaangalia mission ya kuhama.
Yes.
Yuko gerezani, leo anahamishwa.
Amen.
Kwa maombi yangu na dua, na kama mmoja wa mitume duniani, ninakuhamisha kwenye umaskini, na kuhamisha kwenye madeni, na kuhamisha kwenye kukataliwa, na kuhamisha kwenye kudhihakiwa, na kuhamisha kwenye hilo gereza, hilo gereza la mizimu linalozuia usifanikiwe.
Yes. Ndio. Amina. Ninahama. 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 Ninahama.
Ninakuhamisha kwa jina la Yesu.
Ninahama.
Nasema kwenye huo umaskini ninakuhamisha kwa jina la Yesu.
Ndio.
Na ule mtaa dhaifu ninakuhamisha kwa jina la Yesu.
Ninahama. Ndio. Ninahama.
Unayeishi Mburahati ninakupeleka Mbweni.
Ndio. Ninahama.
Unayeishi Mabibo ninakupeleka Masaki.
Ndio. Amina.
Unayeishi sijui Temeke ninakupeleka Msasani.
Ndio. Amina, amina.
Ninakuhamisha kwa jina la Yesu.
Ninahama.
Ninakuhamisha kwa jina la Yesu.
Ninahama.
Hautaishi maeneo dhaifu tena.
Yes.
Ninakuhamisha kwenye hiyo ofisi. Kama ulikuwa unafanya biashara na biashara zimekugomea, leo ninakuhamisha kwenye huo mtaa wa wanyonge.
Ninahama. Ndio, ndio. Ndio. Ninahama. Yes.
Ninakusafirisha kwenye mtaa wa waliofanikiwa.
Ndio. Amina, amina.
Inua mikono, sema haleluya.
Amen. Amen.
Ninakuhamisha.
Amina, amina.
Barikiwe sana mzee wangu. Ninakuhamisha.
Amina, amina.
Nasema upande huu hapa ninawahamisha.
Amina, amina.
Sijasikia sauti, nasema upande huu nawahamisha.
Amina, amina.
Mliokaa mtaa ule nawahamisha. Na kuhamisha mpaka kwenye makazi yako.
Tunahama. Amina, amina.
Kwenye nyumba ya chumba kimoja.
Ndio.
Ninakuhamisha kwenye chumba na sebule.
Ninahama.
Ninakuhamisha kwenye nyumba yako ya zamani.
Ninahama.
Nasema ninawahamisha mtaa huu. Na sasa nawahamisha na mtaa huu.
Tunapokea. Amina, amina.
Ninawapeleka Msasani.
Amen.
Ninawapeleka Masaki.
Amina.
Ninawapeleka Ulaya kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Ninawahamisha na makuhani kwenye nyumba dhaifu.
Nahama. Yes.
Ninawapandisha kwenye magorofa.
Amina, amina.
Ninawahamisha katika jina la Yesu kwenye biashara za mtaani.
Ninahama. Tunahama.
Ninawapeleka Kariakoo.
Amina, amina.
Ninawahamisha wote na mtaa ule pale kwenye maisha magumu.
Tunahama. Ndio. Ndio.
Ninawahamisha kwa jina la Yesu.
Tunahama. Amen.
Sasa yule Farao Kaa tu, kaa tu.
Yes, sahau.
Mamlaka ya Farao yakianza kukuwaza wewe, maana yake umehamishwa ile street ya madhaifu.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Maandiko yanasema Yusufu alikuwa na vitu vya kubadilisha.
Ndio.
Cha kwanza alikuwa na nywele lazima ziondoke.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kuna akili ambayo Yusufu alikuwa nayo ya magereza.
Ndio. Yes.
Ndio maana hakuna mtu anaweza fanikiwa bila kutiwa mafuta.
Ndio. Yes.
Mafuta yanabadilisha ufahamu.
Amen.
Anasema Farao aliposema nendeni upesi, kwa sababu muda wa kuhamishwa umefika, wakaenda upesi, alafu wakamnyoa nywele kabla hajaingia kwa Farao.
Yes. Umefika. Upesi. Yes. Kabisa.
Kuna mtu yuko hapa anatengenezwa akili kabla hajafikishwa kwenye ofisi kubwa katika jina la Yesu.
Ndio, ndio. Ndio. Amina, amina. Amen. Yes. Cha pili.
Kitu cha pili,
Ndio.
akabadilishiwa mavazi aliyovaa.
Yes.
Zile nguo za magereza, zile nguo zenye namba, zile nguo ambazo hazistahili kuingia nazo kwa mfalme, alibadilishiwa.
Ndio. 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 Yes.
Ndo leo unavyokwenda kubadilishiwa maisha, ndo leo unavyokwenda kubadilishiwa mavazi, ndo leo unavyokwenda kubadilishiwa mwili wako.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Huo mwili wenye madeni na kansa, huo mwili ambao haupendezi katika hali ya magonjwa, unaenda kuhamishwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amina, amina.
Nasema hivyo viungo ambavyo vinakutesa, Bwana anakwenda kuvihamisha kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina, amina.
Akabadilisha mavazi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mavazi yake yakabadilishwa.
Ikabadilishwa.
Ndio maana mtu ukiwa maskini kuna staili yako ya kuvaa, alafu ukianza kufanikiwa kuna staili nyingine ya kuvaa.
Kabisa. Kabisa.
Yusufu anabadilishwa.
Kabisa.
Yusufu anabadilishiwa mavazi.
Yes.
Kuna mavazi ambayo hautatoka nayo kwenye mishe zako za maana, utayavaa kwenye matatizo.
Ndio. Kabisa.
Vazi la msiba sio vazi la kwenye sherehe.
Kabisa.
Yusufu akabadilishiwa mavazi ili aingie kwa Farao.
Ndio. Amen. Amina, amina.
Mavazi yalinunuliwa na nani?
Eti.
Mimi na wewe sitaki tujue, lakini taarifa ya gereza inasema mavazi yake yabaki hapa, lakini kwa mkuu wa nchi aende na mavazi mengine.
Kabisa. Ndio. Yes. Ndio. Mavazi mengine.
Ninatabiri juu ya maisha yako, hautakufa mpaka umefika kwa wakuu wa nchi.
Ndio. Amina, amina.
Hautakufa mpaka umeshikana mkono na kiongozi wa taifa.
Ninapokea
Yusufu akabadilishiwa nini?
mavazi.
Mavazi. Sasa tutafute vazi gani alivaa
Ndio.
ili azungumze na Farao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Vazi alilovikwa ili azungumze na Farao ni cheo.
Ndio. Yes. Amina, amina, amina.
Hamjanielewa? Vazi alilovikwa, anaambiwa tangu leo kuna waganga wamefeli, kuna manabii wamefeli, kuna watu gani wamefeli, lakini wewe utakuwa mkuu na mwenye akili kuwazidi wote walioko nchi hii.
Ndio. Tangu leo. Ndio. Kabisa. Yes. Wewe. Amina. Wote hawa.
Yaani Farao anampa mambo makubwa Yusufu kwa kumvika vazi la heshima.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina. Amen.
Amani iwe kwako.
Amen.
Nasema amani iwe kwako.
Amen.
Kuna kitu lazima kikabadilike.
Ninapokea.
Nasema kuna kitu kikabadilike.
Kitu.
Nitakapokupaka mafuta, hata ile nyumba yako utaanza kuona ni ya kawaida.
Ndio. Kabisa.
Na mawazo yatakayokuja utaanza kuwaza kuikata vyumba uachie wapangaji, kwa sababu kuna eneo ninaona Bwana anakuita.
Ndio. Kabisa. Yes.
Na nikikupaka mafuta ukaanza kusikia mawazo fulani fulani, ukaanza kusikia hapa nilianzia maisha, nilijua nina nyumba nzuri, lakini sasa hivi nafikiria kitu kimoja, nizibe mlango huu nitoboe hapa, aje akae mtu chumba na sebule.
Amina. Yes. Naam. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nizibe na mlango huu nitoboe hapa, iwe chumba na sebule, na nimalize hivi, niweke wapangaji wanne, mimi nikakae Msasani.
Hapa kingine. Yes. Ndio.
Pigia Yesu makofi, ndivyo itakuwa.
Msasani. Amina, amina.
Na Bwana alivyo mwaminifu katika ulimwengu wa roho, Mungu alivyo mwaminifu, ananionyesha baba mmoja hapa kwenye madhabahu na familia yake kwamba waliwahi kuwaza kitu cha namna hiyo, na Mungu ananiambia nimewakusudia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Ndio maana nimewaleta hapa. Na wamekuwa waaminifu na hawatoki karibu.
Amina. Ndio. Yes.
Roho wa Mungu alivyo mwema, anasema hawa nimewakusudia na nitawainulia.
Yes. Yes. Amen. Mtumishi wa Mungu anatokea, mtumishi wa Mungu huyo hapo.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen, amen.
Mpigie Yesu makofi.
Amina, amina.
Niombe profesa urudi hapa,
Yes.
ndio ajue roho huwa anazungumza.
Huyu ndiye ambaye neno la maarifa kupitia mtumishi wa Mungu ameonekana kwake.
Nimesema Mungu amenishuhudia.
Yes.
Mpe mike aseme jina tu, majina yake na wadhifa wake.
Bwana asifiwe kanisa. Mimi naitwa Profesa Sinka,
Profesa Sinka
ni mtaalamu wa masuala ya habari.
ni mtaalamu wa
Masuala ya habari.
masuala ya habari,
Nimefundisha vyuo mbalimbali Tanzania.
amefundisha vyuo mbalimbali Tanzania. Ehe.
Wakati mtume anaongea, nikawa namwangalia mwenzangu, na mwenzangu ameinama pale saa hizi.
Mke wako yuko wapi?
Ehe. Naomba usimame.
Yuko pale anabubujika, amesikia kitu. Njoo mama, njoo tu. Huu ni ushuhuda. Ili neno lisiwe linakupita. Huu unajua hili limenilenga mimi. Nimemwona mama pale akiwa amejaa hali fulani. Haleluya. Ehe.
Juzi tulikuwa tunazungumza, nikawa namwambia mke wangu, sasa nyumba hii tunaokaa tunahama.
Ndio. Ndio. Tunahama. Pigia Yesu makofi. Na wewe sema ninahama. Sema ninahama kwenye madeni, kwenye magonjwa. Sema ninahama kwenye mateso. Ehe.
Nikamwambia tunairekebisha yote, tutawaachia wapangaji.
Ndio. Mpe Bwana makofi tena na vigelegele.
Tunahamia kwenye nyumba yetu nyingine ambayo ina mpangaji mmoja, lakini tutaenda kuishi sisi. Lakini nikamwambia baadaye tutairekebisha na yao pia, tutawapangisha, sisi tutakwenda kuishi Bagamoyo.
Mpe Bwana tena makofi na vigelegele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni unabii wa wazi, sema haleluya. Kwa hiyo ninaposema utahama, jua unahama leo. Kama ulikuwa na mtaji wa laki, unahama, unahamia kwenye mamilioni. Kama ulikuwa na mtaji wa milioni, unaenda kwenye milioni 20. Mungu ninayemtumikia akuhudumie mwenyewe.
Bagamoyo nilinunua ekari 4 mwaka 2006. Kwa ekari 4 ni kubwa sana. Kwa hiyo na mpango wa kwenda kuishi kwa baadaye kabisa.
Umeona mambo ya wasomi haya?
Mimi kipekee naomba nimshukuru sana Mtume kwa sababu mwanzo, niseme ukweli tu, nilikuwa tajiri sana, nilikuwa na uwezo mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye wezi wakaja wakaiba mali zangu nyingi na uchumi wangu ukaanguka kiaina.
Ndio. Ndio.
Lakini leo hii kwa kupitia madhabahu hii uchumi wangu unarudi kwa kasi sana.
Ndio. Unarudi kwa kasi sana uchumi wake kupitia hii madhabahu. Nyosha mikono yote miwili na wewe pokea uchumi wako kwa jina la Yesu. Pokea uchumi wako kwa jina la Yesu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu.
Kipekee naomba nimshukuru sana mke wangu, amevumilia sana katika namna ya kila aina ambayo tumepita katika maisha.
Yes.
Na watoto anawasomesha, wanasoma. Na naomba niseme tu mmoja, kijana wangu yule wa kiume
Ndio.
juzi alipata ajali ya bajaji. Lakini katika ile ajali yeye peke yake ndiye aliyepona.
Yeye peke yake ndo amepona.
Wenzake abiria waliokuwa mle ndani wameumia vibaya kiasi kwamba hawajulikani hata huko mbele walikoelekea.
Jesus. Jesus.
Lakini amenipa salamu kwamba kama mtume kwamba yale maombi yamefanya kazi.
Ndio. Amen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Wakati nazungumza nikaonyeshwa kwamba ni mbaba, si ndio? Na nikaambiwa anatoka mbali. Hebu tuambie unaishi wapi?
Naishi Yombo, Vituka.
Wangapi wanapajua Yombo? Haleluya. Ni mbali kuja kuabudu hapa. Tumpigieni Yesu makofi. Profesa, mimi nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Rudi tu mkaketi na mama.
Naomba tu mkaketi, mpe Bwana makofi kanisa.
Amen, amen.
Haleluya. Wangapi mko tayari kuhama?
Yes.
Yesu makofi.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu. Amen.
Yes. Mm.
Naweza nikasema hii ni karama ya neno la maarifa.
Yes.
Amen.
Amen.
Na sisi tunajua Mungu ndo anazungumza, sio mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikisema tunahama, ninawaona mamilionea kwenye madhabahu.
Ndio. Amina, amina.
Ninawaona mamilionea kwenye madhabahu hii.
Amina, amina.
Hamwezi kuishi vile mlivyo.
Kabisa.
Ukisoma yale maandiko pale, unamuona Yusufu kuhamishwa toka gerezani kuletwa mpaka ikulu.
Ndio. Yes.
Tutamkumbuka pia mtu mwingine anaitwa Daudi.
Yes.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 16 utamuona Daudi vile alivyokuwa anahamishwa kwenda kutiwa mafuta ya pembe. Hiyo tutasoma baadaye.
Yes. Mm.
Yaani hakuwepo area, lakini nabii mmoja Samueli, sio kuhani, sio mchungaji wala mwinjilisti, alikuwa ni nabii, ndo aliyetumwa kwenye ile familia.
Ndio. Yes. Mm.
Alipofika pale akakuta wako vijana wameandaliwa, akawauliza hakuna mwingine nje ya huyu, nje ya hawa?
Mm. Yes. Mm. Mm.
Wakasema yuko polini au machungani.
Yes. Mm.
Akawaambia lugha ile ile kwamba nendeni mkamlete upesi.
Ndio. Amen.
Na hapa Farao anasema nendeni mkamlete upesi.
Yes.
Ninasema kuna mtu mambo yako hayatakawia. Kila mmoja anayehamishwa atapelekwa upesi.
Amina. Amina, amina.
Kwenye maisha yako utapelekwa upesi. Kwenye biashara utapelekwa upesi.
Napokea.
Kwenye kazi yako utapelekwa upesi.
Napokea.
Maana Bwana anakukusudia mambo yako yakaende upesi.
Napokea. Amina, amina. Amen.
Sema upesi, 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 upesi.
Upesi, upesi, upesi.
Sema upesi, upesi, upesi.
Nasema upesi, upesi. Amen.
Muda wa kufanikiwa.
Ndio.
Wacha nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi naamini hiki unachokipokea hapa kitakusaidia.
Mm. Amina.
Kitakusaidia.
Amen.
Wacha niwaeleze kitu hiki.
Yes.
Kikubwa katika maisha ya Mungu, tengeneza mfumo wa kuamini.
Ndio. Mm.
Kwenye maisha ya Mungu tengeneza mfumo wa kuamini.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna wakati tukikaa vizuri roho za umaskini haziwezi kuishi kwako.
Kabisa.
Ukitengeneza vizuri mfumo wa imani, roho ya umaskini haiwezi kuishi kwako.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie, mtu ambaye najua kabisa anaweza kuwa na ishara ya roho ya umaskini, na pengine hiyo roho ya umaskini ikawa ina kiashirio cha kuzaa ushirikina, maana roho ya umaskini ikizidi inazaa ushirikina.
Mm. Mm.
Sasa basi, mtu mwenye aina ya tabia ya kuwa maskini ni yule wa aina hii. Unamsaidia, unampa pesa, unamfanyia mema, lakini hakuthamini.
Ndio. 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 Kabisa.
Narudia, unamtendea mema, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni mtaani kwenu.
Mm. Ndio. Ndio. Hey.
Mtu wa aina ya roho ya umaskini inayoelekea kuwa ushirikina ni mtu ambaye anasaidika lakini hatoi shukurani.
Mm. Mm. Ndio.
Na hata kama akisaidika na lawama nyingi, na mtu asiyebadilika.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Wakati mwingine unakuta amevaa roho ya malipizi.
Eh. Kabisa.
Unamtendea mema lakini anakulipa mabaya.
Eh. Mabaya.
Unamhudumia anakusema vibaya.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni roho ya umaskini, ni umaskini wa kukubuhu, na ni umaskini ambao unazaa na ushirikina ndani.
Ndio.
Mtu huyu huwa amejaa roho ya kukomoa.
Yes.
Anaweza akakudharau wewe unayemhudumia, akaamua kama ni mwanamke akatembea na house boy,
Ndio. Eh. Kabisa.
kama ni mwanaume akatembea na house girl.
Eh. Umeona?
Shida nini? Anataka akukomoe wakati unamhudumia.
Mm. Mm.
Unafikiri kwa Mungu ile imekaaje?
Eti.
Unafikiri kwa Mungu imekaaje?
Eh.
Roho ya umaskini huwa inazaa roho ya ushirikina. Kwa mtu ambaye ukiona unamhudumia hana shukurani, bado ana manunguniko, bado anakusema vibaya, hakuna siku anakusema mema, lakini yuko tayari kujenga urafiki na mtu anayemletea maneno ya uongo.
Yes. Hakuna. Ndio. Adui.
Hata kama anauza duka lake, wewe unayepeleka wateja kuthamini, anamthamini mtu anayepeleka majungu, anapoteza muda naye na ndo anampenda toka moyoni.
Eh. Ndio. Kabisa. Eh. Ndio. Yes.
Hiyo ni roho ya umaskini iliyojaa ushirikina ndani.
Yes. Wewe upitilize.
Wewe hujawahi jiuliza kwa nini umsaidie mtu alafu ageuke kuwa adui?
Eh. Ndio. Eti. How come?
Wangapi wanapata msaada duniani? Yaani unamsaidia mtu alafu anakuwa adui.
Eh. Mm.
Hiyo ni roho ya umaskini na ni roho ya ushirikina.
Wa kupitiliza.
Alafu wewe hujawahi jiuliza anapotezaje muda wa kuendelea kuwapenda watu wa maneno?
Eti
Yaani anayekuja kwenye biashara yako akaleta majungu ndio rafiki yako, ndio mnakaa naye masaa mengi, uko tayari kupoteza muda kwa ajili ya kumsikiliza muongo, lakini hauko tayari kupoteza muda kwa ajili ya anayekuletea biashara.
Madui. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Eti. Ndio. Eti.
Na sasa nilikuwa nafanya research, sema amina.
Amina.
Nchi pekee duniani iliyobaki, nchi pekee duniani iliyobaki
Naam.
ni Tanzania.
Ehe.
Tanzania ndio unaweza ukakuta watu wamepoteza muda kukuongelea wewe, wameacha kazi zao, wanakuja wanakaa kujiungua, alafu ukitokea wanasema una maisha marefu.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Hiyo ndio yenyewe.
Wameacha shughuli zao, wameacha shughuli zao, wanakuongelea wewe, mtu unayefanya kazi.
Yeah. Ndio. Yes. Ndio.
Wanasimama majungu muda mrefu, wanaongea mambo yako, wameacha majukumu yao, wameacha kazi zao, wanakuongelea wewe pasipo faida yoyote.
Yes. Kabisa. Ndio. Yes. Ndio. Kabisa.
Lakini ukitokea wanasema hivi, una maisha marefu duniani.
Duniani peke yake kabisa.
Hii ndiyo nchi pekee iliyobakiza watu wa aina hiyo. Ni ajabu sana, haipendezi, haipendezi.
Yeah. Kabisa.
Sema haleluya.
Amina, amina.
Farao anasema hivi, mtu wa aina hiyo ambaye nimesikia habari zake, mchapakazi kama yule, mwenye ufahamu kama yule, anayepambanua vitu kama yule, kamleteni upesi.
Ndio. Wa aina hiyo. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Upesi.
Dunia itakutafuta, dunia itakutafuta.
Amina. Amina, amina.
Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana.
Yes.
Kuna mambo mazuri yanakusubiri wewe.
Yanakuja.
Kuna mtaa utakuwa unapita unaona wameshindwa kujenga, hizo nyumba zinakusubiri wewe.
Ndio. Amina.
Jiweke sawa, utazinunua na kuzibomoa na utazipa ramani yako, maana wewe ndio una ramani mpya.
Yes. Amina, amina. Amen. Amina.
Wao wamejenga za zamani na zimewashinda.
Ndio. Yes.
Ambao watu bado wamekaa kwenye mambo ya ovyo ovyo sana,
Ndio.
kwenye manunguniko,
Yes.
kwenye maneno yasiyo na faida. Hii ndio nchi pekee.
Kabisa.
Barikiwe sana. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya Jesus Power Group.
Amina, amina, amina. Yes, amina.
Hallelujah. Na mimi kama dunia ingenitaka ushauri, sema amina.
Ndio.
Nilikuwa natafakari mambo yangu.
Naam.
Dunia kama ingenitaka ushauri kuondoa roho ya uzinzi na roho ya uhuni na umalaya wa ajabu ajabu, ningeishauri hivi: kila mahusiano kiingilio iwe milioni 5.
Yes. Ndio. Ndio. Ehe. I see.
Nasema hivi, kama dunia ingenitaka ushauri, maana tumehubiri Injili lakini hatujaeleweka, tumezuia uzinzi lakini hatujaeleweka.
Ndio. Ehe. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Kama dunia ingenitaka ushauri, ningewaambia kila mahusiano kiingilio milioni 5.
Mahusiano hapo
Hapo sijaongelea ndoa,
bado
kwa sababu Injili hawaielewi.
kabisa.
Pigia Yesu makofi. Nakwambia kabisa, kama kiingilio itakuwa milioni 5.
Ndio.
Nawaambia wazi wazi, na ninaomba niwe mshauri wa dunia kwenye hilo eneo.
Yes. Kabisa. Eneo hilo.
Na huu ujinga ujinga wa kupoteza muda kuzungumza vitu visivyo na faida na kutuhumu watu, utanyamaza. Kwa sababu ukimkuta mtu ameingia kwenye mahusiano kwa kiingilio cha milioni 5, atakuwa serious na hafanyi mzaha,
Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa. Serious.
hawezi kuleta ujinga.
Kabisa.
Nyie hamwezi kuelewa fikra zangu. Ni mimi nasema, sio wanasayansi wala sio dunia, ni mimi nasema.
Ndio. Kabisa. Yes. Wewe
Yaani hamnielewi.
wataelewa tu.
Hamwezi kunielewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Wapendwa,
Ndio.
tufungeni na kuomba mahusiano ya pande gharama.
Amen.
Tufungeni na kuomba mahusiano ya pande gharama.
Eti
Hamtawatuhumu watoto wenu.
kabisa. Kabisa.
Ameshanielewa Margaret.
Ya, tayari.
Yaani unaanza kumwaza uliye naye mzaha na ujinga anaoendelea nao, angekuwa ameingilia milioni 5.
Ndio.
Alafu yani nyinyi wote mnalipa milioni 5 5.
Wote.
Alafu pengine mnailipa serikali. Muilipe serikali, sio kuna mtu anampa mwenzia.
Hapana.
Kila mmoja anatafuta milioni 5 analipa serikali.
Ndio. Serikali Ehe.
Kiwepo chombo maalum kitakachochukua milioni 5 5 za mahusiano, na umaskini utaisha kwenye nchi.
Ndio. I said kabisa.
Ni fikra zangu tu,
Ah, naam.
ni fikra zangu, hamwezi kunihukumu, ni fikra zangu, kwa sababu mzaa umezidi.
Ah, kabisa. Ndio. Kabisa.
Unaachwa leo asubuhi, mchana na mwingine, mchana anakuacha, jioni ana mwingine.
Ndio. Eti. Mwingine.
Vipi ingekuwa milioni 5 5?
Ingekuwaje?
Anakuacha hapa,
Eti.
anakimbia sijui Korea.
Ehe.
Ingekuwa milioni 5. Simama kwa miguu yako.
Usisahau. Mwanzo Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11.
Kisha Samueli akamwambia Yese,
Kisha Samueli akamwambia Yese,
akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
watoto wako wote wako hapa.
Naye akasema, amesalia mdogo wao,
Lakini yeye akasema amebaki mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese,
Na Samueli akamweleza baba ya wale watoto anaitwa mzee, tuma watu wamlete, kwa sababu hatuwezi
tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi. Anasema hatutaketi hata atakapokuja huku.
kukaa mpaka kijana afike. Alafu anasimaliziaje?
Anamaliza akisema, basi akatuma mtu.
Ndiyo. Sasa kwanza elewa hivi, anasema hatuwezi kukaa mpaka yule kijana amehama.
Na
Kule ambako mnampeleka kila siku amefanya ndo makazi.
Yes.
Hatuwezi kukaa mpaka yeye amehama.
Kabisa. Amina, amina.
Nataka nikuombee.
Yes.
Kuna watu kwenye ofisi wasikae wakawa na amani kama hawajakupa cheo.
Ndio. Ndio. Amina, amina.
Hamjanielewa?
Yes.
Kuna mtu leo kwenye biashara asiwe na amani mpaka amekutafuta wewe, afanye na wewe.
Yes. Ndio. Kabisa. Amina, amina. Amina, amina.
Hicho ndo kitu nataka nikupake leo mafuta, ili mtu fulani aliyekunyima flame, amekunyima meza, akose amani pamoja na jengo lake, na asikae mpaka wewe umetokea.
Naam. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Asikae. Amina, amina.
Rudia hicho kipengele.
Anasema kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Ndio. Kisha Samueli, ya huyu Samueli nabii,
Na tazama.
Natazama.
Akasema amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Ndio. Akasema amebaki mdogo wao, natazama anachunga kondoo.
Basi Samueli akamwambia Yese,
Samueli akamweleza Yese, akamwambia mwenye mji, tuma watu, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutakaa.
tuma watu, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku mpaka aje.
Sasa shika hili andiko, utaingia nalo kwenye maombi. Ni password, ni password.
Amen. Yes.
Pale unaponyanyasika, watu wasipate utulivu mpaka wamekupa nafasi.
Amina, amina.
Watu wasipate utulivu.
Yes.
Nataka niwaambie, mchawi wa kwanza duniani ni Mungu.
Amen.
Ukikaa naye sawa sawa, mkaamini, anafanya maajabu.
Amen. Amen.
Anasema hatutakaa.
Hatutakaa.
Nabii ndo mwenye amri.
Yes.
Anasema huu mji ni wa Yese.
Ndio.
Mji ni wa Yese.
Ni wa Yese.
Malango ameyaingia ni ya Yese, lakini Yese hana amri.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Nabii ana amri kwa sababu ya taarifa ya mbinguni.
Yes. Amen. Amen.
Anasema hapa hatutakaa.
Hapa hatutakaa.
Walikuwa wameinuka ili wachaguliwe.
Ndio. Yes.
Akawaambia mgande hivyo hivyo, hata kama yuko kilomita 10 afatwe, msimame hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Amen. Yes.
Kwa nini? Anakuja mkuu, hamwezi kukaa.
Amina.
Anatokeza mkuu anayehamishwa leo kuwa milionea, familia haiwezi kukaa.
Yes. Ndio. Kabisa.
Na ninataka leo kwenye familia zenu wasikae mpaka umeinuliwa.
Kabisa. Ndio. Ndio. Yes. Amina, amina. Yes.
Anasema hatutakaa.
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 Kabisa.
Mwambie jirani yako hatutakaa mpaka wamenipa haki yangu, mpaka wamenipa baraka zangu, mpaka wameponya maisha yangu, mpaka wamenipa cheo changu.
Hatutakaa mpaka umenipa haki yangu, mpaka umenipa baraka zangu, mpaka umeponya maisha yangu, mpaka umenipa cheo changu.
Hatutakaa mpaka wamenichagua.
Hatutakaa mpaka umenichagua. Kabisa.
Unaelewa nachosema eh?
Naam.
Unaelewa nachosema eh?
Naam.
Kuna watu inabidi wakose utulivu wewe unapoelekea kwenye baraka zako.
Yes. Amina, amina.
Wakose utulivu mpaka ukae kwenye nafasi yako.
Kabisa. Amen.